Rais Uhuru Kenyatta ametoa hakikisho kwa wawekezaji wa kigeni kuwa serikali italegeza vikwazo ambavyo vimewafanya wawekezaji kukosa kuwekeza humu nchini. Akizungumza katika mkutano wa wafanyabiashara mjini Dubai katika himaya ya milki za Kiarabu, Rais amesifia mandhari na nafasi bora za uwekezaji. Steve Shitera anaarifu.
Because we know.
Viongozi mbalimbali kutoka himaya ya milki za Kiarabu na Kenya walikongamana kutafuta mwafaka wa kufanya biashara.
I'm keen to participate with Kenya.
Rais Uhuru Kenyatta alitumia fursa hii kuwarai wafanyabiashara wa nchi hizi mbili kuungana ili kufufua uchumi ambao ulikuwa umelambishwa sakafu na janga la korona, huku akiwahakikishia kwamba serikali yake itawapiga jeki.
You can come and claim we have all these different opportunities, but you are not facilitating people to do business. People don't need to be lectured on upon our rules and regulations. We need to adapt to what the investor wants, to bring their investments into our country, to help us create jobs, to help us develop our economy. And I don't know what's going to get people in government to start to wake up to those realities, wanting them to make Kenya their first point of call, not their last.
Aidha, Rais alisisitiza umuhimu wa ushirikiano kama njia ya kipekee ya kuwapa matumaini mamilioni ya vijana ambao hawana ajira.
The amount and volume of business that was conducted between the Gulf and Kenya in the 60s and 70s is greater than that which is done today when we have all the available technology, all the instruments and everything. You must ask yourselves why.
Both parties to look on the possibility to conclude free trade agreements between GCC and Kenya. And I think this is one of tools that will facilitate the movement of goods and investments from both countries.
Kenya inalenga kutumia mashirika mbalimbali ya serikali kama vile kilimo, uzalishaji, utalii na michezo kuuza azma yake kwa ulimwengu kama nchi bora zaidi ya kuwekeza.
We were able to export from Kenya to the GCC market about $450 million US dollars, while the GCC market actually imported, or we imported from this market about 1.7 billion US dollars. That is a mismatch.
Kwa mambo ya utalii, tunataka kuvuta wageni wengi wa Arabu na pia wageni ambao wanaishi hapa, wageni wa nchi nyinginezo ambazo hapa Kenya ndege tunazo karibu 2 au 3 kila siku.
Citizen TV is a channel. Kufikia sasa ni watu zaidi ya milioni 20 ambao wamehudhuria maonyesho haya ambayo yalianza mwezi Oktoba mwaka jana. Na Rais Uhuru Kenyatta amewataka wafanyabiashara kutoka Kenya kutafuta washirika katika biashara, akionyesha matumaini kwamba uchumi wa Kenya utastawi. Steve Shitera, runinga ya Citizen kutoka Dubai, himaya ya milki za Kiarabu.